Majani, jana ulikuwepo mitaa hii ya Makongo Juu, ulisikia tukio gani linalohusu wasanii wa Bongo Flava?
Eh. Mimi sisikia chochote hapo wenyewe. Broken sisikia chochote hapo wenyewe.
Hujasikia issue kuhusiana na Stamina na Moni Centrozone?
Sijasikia mimi.
Hujasikia mtu amekufa kwenye pool?
Ah, nimesikia juu juu kati hapo chini.
Umesikia wamesemaje?
Wanasema sema kufa kuna maji, kuna kuogelea, kuna swimming.
Nani huyo?
Msami.
Msanii?
Eh.
Okay, umeisikia sikia tu.
Eh, nimesikia juu juu, si unajua zile.
Nani alikupa taarifa?
Ah, si hapa mtaani hapa, si unajua kitu kinachofanyika sana nijue, si unajua zile.
Unapewa pea tu taarifa fulani. Bwana, naitwa Soudy Brown, Mbea wa kimataifa, rais wa Mbeya. Niko kipande cha hapa ni Makongo Juu. Panaitwa Makongo nini?
Bongo juu kwa njia au mimi nitumia, si unajua zile.
Makongo Juu kwa Njau. Na nimekuja huku kuna special case ambayo imenileta kipande hiki hapa. Ni kuhusiana na taarifa ambazo tumezipata. Inasemekana kwamba ndugu zetu Stamina pamoja na Moni Centrozone usiku wa tarehe 18, mitaa hii hapa hii kuna eneo moja hivi kuna huduma ya swimming pool, bwawa la kuogelea. Walikuwa wamekuja na promoter mmoja kutoka Mbeya. Kwa bahati mbaya promoter yule alikuwa amekuja kuwapa show Moni na Stamina, mazungumzo hapa na pale. Kwa bahati mbaya akadive na kudumbukia kwenye maji ya swimming pool ambayo inapatikana katika restaurant moja kipande hiki hapa. Kilichotokea baada ya hapo, alizidiwa na maji kwa sababu alikuwa hajui kuogelea inasemekana, na baada ya hapo akawaishwa hospitali. Kwa bahati mbaya akafariki wakati akiendelea na matibabu. Kwa hiyo napita pita kupiga story na maraia hapa. Mwanangu pale wa Yanga akaniambia yeye amesikia taarifa hizo. Oya wanangu, njoo tupige story bwana.
Mia mia mia.
Au sio? Yeah, umesikia nini kuhusiana na tukio la jana ambalo limetokea mtu kufariki?
Majuzi nimesikia tu pa story kwamba kuna mtu hapo sauna kwamba alikuwa amelewa, alikuwa amepiga vitu vikali, amechanganya bia tofauti tofauti. Vijana ambao si unajua vijana wanatumia pesa. Kwa hiyo aliweza kutoka kwenye ile eneo ambao alikuwa amejumuika na vijana wenzake na kwenda pembeni, sijui ndo kasikia akadumkia kwenye swimming pool na maji akawa yamemzidia. Mwisho wa siku yule mhudumu alikuwa anamtafuta akaja kumwona anaelea tayari kasha sijui kutokana na taarifa kwamba wengine wanasema alikufia pale pale.
Jamaa alikuwa na watu gani?
Nilisikia tu wasanii ila sikujua ni wasanii wa aina gani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Muhammad.
Wewe ni mkazi kabisa wa maeneo haya
Kazi kabisa maeneo haya, mimi mzaliwa kabisa hapa kabisa, yani hakuna ambaye anijui.
wa Makongo Juu. Okay. Kwa bata zote ambazo zinaendelea kipande hiki, taarifa wewe unakuwa nazo. Shukran sana bwana. Ngoja mimi niendelee kupeleleza. Maanake nasikia bwana wasanii wako ndani.
Asante.
Au wewe umesikiaje?
Hilo sijasikia kwa upande wengine.
Okay, poa poa. Haina noma. Oi mwamba, inakuwaje mwamba? Shwari, kula tano kwanza hiyo. Issue vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Boniface Dennis,
Boniface Dennis, wewe ni mkazi wa maeneo haya au unapita tu?
mkazi wa maeneo haya.
Umesikia nini kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo Flava jana kilichotokea?
Hapo sana nimesikia sijui mtu alikuwa anaogelea kwenye maji akawa anaomba msaada. Watu wengine wanaongea maneno kafa kwenye maji huko huko, wengine wanasema kafia njiani. Ndio maneno nilosikia.
Alikuwa na nani?
Wasanii
Usicheke, msiba huo.
yeah.
Alikuwa na wasanii gani?
Jina lao sijajua, lakini nikaona hivi najua kwamba muziki wa Bongo Flava.
Wa Bongo Flava.
Oh, hapa Mchozoni sijui anamuita.
Moni Centrozone. Bado wako ndani mpaka sasa hivi?
Sijajua.
Bwana, basi poa. Haina noma. Shukrani sana kwa ushirikiano. Ngoja nipige simu. Oya boda boda. Boda boda ujue ni wataalamu sana, yani wanakuwa na mainfo yote. Nakuaje?
Fresh na kwaje?
Poa, unaitwa nani mzee baba?
Naitwa Ignasi.
Ignacio, wewe unafanya shughuli gani maeneo haya?
Mimi fundi rangi.
Fundi rangi bwana, fundi rangi wanakuwa na siri zote za mijengo yote, au sio? Ndani kuna pakwa pakwa vipi? Wewe umesikia nini kuhusiana na Stamina na Moni Centrozone?
Mimi nimesikia tu kwamba walikuwa na mshikaji wao, simfahamu ni nani, ila walisema ni Msami.
Msami.
Walisema Msami. Sasa sina uhakika lakini katika maongezi ya watu hapa na pale walisema Msami.
Kwa nilisikia tu alikuwa pale, alilewa, kwa bahati mbaya aliingia kwenye swimming kuogelea na aliingia na nguo zake full inavyosemekana, sababu mimi sijashuhudia tukio. Aliingia mule akazidiwa na maji labda ndio ikatokea hivyo. Nasikia kufia pale, lakini alifia hospitali.
Taarifa za awali zinadai kwamba Stamina pamoja na mke wake pamoja na MONICENTROZONE wamelala ndani tangu jana. Swali, je, wameshaachiwa? Kama wameachia tukawape pole na tujue ni namna gani wanausafirisha msiba wa rafiki yao. Stamina namba yake inaita.
Oi.
Stamina
Niambie.
ase poa poa bwana, pole bwana kwa matukio bwana yamewakuta jana.
Matokeo gani?
Pole na msiba.
Bana.
Sinasikia mlikuwa huku Makongo juu huku.
Wapi?
Bahati mbaya nani akafariki.
Ah, watu wanafananisha ni Msami sio mimi. Yaani hiyo story nishapata na watu wengine nashangaa wanipigia, oya pole bwana jana. Kauliza vipi? Sasa nikawapigia wale tena wakaniambia ni Msami, ni rafiki yake na Msami. Sasa watu wanachanganya hiyo Stamina na Msami. Kwa hiyo mcheki Msami.
Kwa hiyo Msami kalala ndani jana.
Msami. Sasa hiyo ndo sijui sasa, lakini kumbe ni Msami sio mimi. So mimi sijawahi kwenda hapo tena, yaani sijaenda na kama almost 3 weeks sijawahi kugusa hapo.
Msami alikuwa na Moni nini Central Zone?
Sijui, yani mimi sijui chochote, lakini na watu wangu wa karibu ambao walinicheki ndio nikawauliza bwana wewe hiyo vipi, wakaniambia ni Msami kumbe. Sasa watu wanachanganya hiyo Stamina, sio wanachanganya Stamina na Msami, sijui yani sio wanafanya hivyo. Lakini ni Msami, yani story ninayoisikia ni ya Msami, ndo alikuwepo hapo Siena na rafiki yake ndo alikuwa anaogelea, sijui akafariki, sijui nini, kwa hiyo ni Msami. Kwa hiyo hebu mcheki Msami, mimi sihusiki na chochote bro.
Okay, sawa, haina noma mzee. Ngoja tumpigie sasa MONICENTROZONE na yeye tumsikie anasemaje kuhusiana na skendo hii nzito. Ina ring. MONICENTROZONE.
Mzee,
Mzee baba.
uko poa?
Niko poa bwana, pole bwana.
Pole ya nini?
Sinasikia jana umepata tatizo maeneo ya Makongo juu huku.
Hapana,
Haukuwa hapo Makongo juu rafiki yenu akafariki?
hapana, utakuwa umepata information tofauti.
Okay, basi ndo naendelea kuchunguza chunguza hapa.
Kuna ajali imetokea swimming huko, kuna swimming pool kule Makongo juu. Kwa hiyo imetokea ajali nasikia na kuna jamaa amezama, mimi simfahamu.
Na wewe hukuwepo.
Hawasi.
Basi linatajwa jina lako huku wewe na Stamina.
Jana jana nimeshinda BASATA siku nzima. Unasema
Linatajwa jina lako huku.
wapi huko?
Huku Makongo juu.
Kwamba
Ulikuwepo.
labda ni kwa sababu sehemu hiyo mimi mara nyingi huwa naenda kwa mtu labda akitaka kupaelezea atapaelezea kwamba sehemu fulani labda kuna mwana anakaaga na vitu kama hivyo.
Wewe hizo story umezisikia BASATA?
Jana nimeshinda BASATA actually, kwa wakati narudi hivi ndo nimeambiwa bwana, kule swimming mnapokaaga kuna ajali imetokea, kuna mtu amezama kwenye maji.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini mimi sijaenda kama wiki 2.
Haina noma.
Ah.
Poa bwana. Bwana Msami hapa naye tunamtafuta, lakini inavyoonekana namba zake kupatikana ni shida.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Nampigia Muki wa Makomando, moja kati ya watu ambao wamewahi kuwa karibu sana kupitia Tanzania House of Talent. Muki anaweza akawa anajibu Msami yuko wapi, mbona namba zake zote hazipatikani?
Muki!
Unakuwaje kaka?
Aisee poa bwana, kwanza poleni bwana, nimepata taarifa
Taarifa gani tena?
kwamba ndugu yenu Msami yuko kwenye changamoto, amelala ndani tangu jana. Eh?
Mimi sijui, wewe labda ndo unanipa taarifa hapa sasa hivi sikujua. Mbona unanivuruga? Kuna nini?
Hujasikia kwamba ameenda kuisaidia polisi
Kuna nini kinachoendelea?
baada ya mtu aliyekuwa naye promoter kutoka Mbeya kufariki?
Promoter kutoka Mbeya amefariki.
Na alikuwa na Msami. Sasa inasemekana alijirusha kwenye maji kwa bahati mbaya kuweza kuyamudu maji, akatapatapa, baadaye kukatokea hali ya sintofahamu, ikabidi awaishwe hospitali na ikarudi taarifa kwamba amefariki. Hivyo waliokopo naye ikabidi wachukuliwe kwenda kuisaidia polisi. Umepata taarifa hizo?
Hapa ndo unanichosha. Mimi ndo unanitaarifa.
Mara mwisho kuwasiliana na Msami wewe lini?
Sio kuwasiliana, nimeona naye kuna kipindi nahisi kama majuzi hivi. Nilikutana naye sehemu zetu za bata bata hizi. Tumekutana tu kama yani tumetokea tu kama tumekutana. Lakini sasa kuhusu masuala hapo tena du, hapo ndo naomba kitu kipya.
Hebu mtafuteni bwana mwanenu
Yuko kitu gani?
Mabatini nilipopata taarifa za juu juu.
Mabatini. Sasa mimi tatizo mimi nasafiri kesho asubuhi naenda Tabora kwenye kazi.
Basi nitakuwakilisha.
Basi wadau tena kama utawakilisha utautatisha, kwa sababu kweli kama kuna matatizo kama lazima tuwe tumsaidie.
Sawa sawa. Bana, Wambea tumekuja site baada ya kupata taarifa kwamba kuna mtu amefariki dunia kutokana na kuzama kwenye bwawa la kuogelea swimming pool, na alikuwa yupo na wasanii katika eneo hilo la kiburudani. Kwa hiyo baada ya jamaa huyo promoter kuzama kwenye maji na kupoteza uhai wake, inasemekana kwamba ilibidi wachukuliwe watu ambao walikuwa nao karibu, ambao mpaka sasa hivi tunaendelea kuchunguza inavyoonyesha kwamba Stamina kweli hakuwepo katika eneo hilo la tukio, MONI CENTROZONE pia hakuwepo, lakini mpaka sasa hivi Msami ametajwa zaidi, inawezekana ndo alikuwepo kweli katika eneo la tukio. Na tumepata tena hapa za kunyapia nyapia, tumempigia simu yake inaonekana zote hazipatikani, kumaanisha kuwa itakuwa ni kweli yeye ndo yuko ndani.